Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Shilole kaamua kumjibu Mange Kimambi baada ya kuandikiwa ujumbe ambao yeye kwa namna moja au nyingine ameona sasa hii mbona ni dharau.
Hii ni vita. Kama vile tulisema ndugu yangu,
Yani wewe wezi mwanaume wa mtu unamuita kijitu.
Unamwita kinuka mkojo, eh? Kinuka bora kijitu kinawezekana ni kijaduu, eh? Kinuka mkojo maanake bado ni kitoto anajikojolea, si unajua kwamba yani huyu mtoto bado ni kichanga kinajikojolea. We ni nini mtoto pesa zako utakuwaje na kinuka mkojo? Kwa bana kile kitu, tukasema kwamba kwa muhusika of course ni kitu ambacho lazima anaweza kamaindi.
Yeah.
Tukasema anaweza kamaindi yule Lomi ambaye ni mshikaji wake na Shilole au Shilole mwenyewe. Sasa kaanza Shilole, huenda na Lomi, huenda naye pia atatoa tamko.
Kaanza Shilole kabla ya Romi.
Hatujui ndugu yangu, ndo kumekucha hivi tunasema ameamka Shilole.
Sasa Shilole bwana amemposti Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana mwembamba kweli kweli.
Da.
Amemposti Mange Kimambi alafu na kusema kwamba kuna muda ukifika pesa si kila kitu.
Kistaarabu.
Kistaarabu lakini. Kuna muda ukifika pesa
Si kila kitu.
ila furaha ya mtu binafsi huja mbele. Mimi ni muumini mkubwa wa hiyo falsafa.
Okay? Kwamba kikubwa ni furaha, pesa sio kitu chochote.
Kikubwa ni furaha.
Kwa sababu Mange kasema kwamba hivi una pesa zako unashindwa kuwa na mwanaume ambaye anajiheshimu mkubwa, lakini anasema kwamba pesa sio kila kitu.
Pesa sio kila kitu.
Huenda ashaga kuishi kwenye yale maisha ya kuwa na mwanaume mwenye pesa au mkubwa,
Kwa sababu Mange Kimambi anaamini kwamba Romi hana anahongwa.
hana pesa, anahongwa na manake wanaduu, halafu yeye ndo anatoa pesa.
Shilole anasema tatizo la wanawake wengi bado wapo katika kwamba wapo katika desturi ya kuchuna ili waendelee kwa kutegemea vibabu. Dhambi hiyo iniepukee.
Da.
Maanake amemtukana nani? Mange Kimambi.
Mange Kimambi ko ana babu wa kizungu ambaye anampaga pesa.
Sasa Mange Kimambi ana babu wa kizungu. Sasa anasema kwamba tatizo la wanawake wengi wapo katika desturi ya kuchuna ili waendelee kuwategemea vibabu. Hiyo dhambi mimi niepuke.
Iniepuke mbali.
Anasema I'm young, beautiful and full of energy. Penzi la kudandia ama kushare na mababu au vibabu vilivyoona siwezi, kwamba vilivyooa mimi siwezi. Penzi la kudandia au kushare na mababa au vibabu vilivyooa mimi siwezi.
Vibabu vilivyooa siwezi. Shilole huyo.
Sio vitu vyangu hivyo. Manake hapa anamtukana nani?
Mange Kimambi.
Anasema and besides, Romi ni above 30, above 30. Tena mwenye shughuli zake kiuchumi. Yeye sio hivyo mnavyomtafasiri. Samahani dada yangu, hayakuhusu. Wapo wanao kwamba wapo wanaotatapa huko nje au wanaotapatapa.
Wanaotapatapa.
Haya ameandika wanaotapatapa huko nje kumpata mwanaume wa kumpa walau kikombe cha maji usiku na hawapati. Maana kiukweli hao mababa hawarudi kwa wake zao giza likiingia. Ndo maana hata wewe wamekutokea puani na kukutelekeza ugaibuni. Nimesitirika, hicho ndicho ninachojua. Yasiyokuhusu usiyajaze, kwamba usiajaze masusu, usiajaze masusu.
Masusu.
Kwamba nimesitirika, hicho ndio ninachokijua.
Anachokijua yasiyokuhusu masusu.
Yasiyokuhusu usiajaze masusu. Anasema kwako nani? Kwako wewe mrija wa mjusi. Kwamba kwako wewe mrija wa juisi. Umeelewa? Kwako wewe
Mrija wa juisi manake ni mwembamba sana, ni nondo.
kama mrija wa juisi.
Bora hata angemuita nondo. Mrija wa juisi manake mdogo sana.
Anasema ni wako mdogo wako Zuena from Igunga. Suni tutaonana kwa Biden huko Marekani. Nitakuja.
Wakajigaragaze sasa
Anasema kuna wanawake wengi wanaotapatapa, yeah, angalau wapate mwanaume wa kumpa hata kikombe cha maji na wapati.
kikombe usiku.
Maana kiukweli hao mababa hawarudi kwa wake zao giza likiingia. Ndio maana hata wewe Yamesha kutokea puani, umetelekezwa huko gaibu.
Gaiboni.
Kwako wewe mrija Nakuja huko soon.
wa juisi. Kwa Baden. Hatari sana. Ilikuwa ni maneno ya Shilole. Mambo ni hatari sana, Kwa maana yake amebidi ajibu.
Mambo ni moto.
Mange Kimambi kayaanzisha bado Esma au Msizwa. Maana leo kawamlia nani Esma akaweza kuchambwa chambwa hivi mara mbili yani maana yake aunganishwa Msizwa mle na Esma kwa pamoja. Kwa tusubiri kati ya Msizwa au Esma anaye atakuja ajibu kama alivyofanya Shilole.
Esma.
Maana Shilole ameshindwa kuwa mvumilivu na tulisema toka mapema kwamba Shilole au Lom Jones si Lom Jones tena. Lom 3D lazima ata mind kuhusiana na hii caption ndefu ya Mange Kimambi kuhusiana na maisha yao, anamuelezea kwamba ni kitoto kinuka mkojo, lakini Shilole anazidisha kwamba kwanza Lomi kama tulivyosema tu kwamba hivi ni mtu anaweza kuwa ni mwembamba vile, lakini umri wake ni miaka mingi. Kasema hapo mwenyewe kwamba ni babu ni zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo tumuongelee kama 35, 33, 34. Ni mkubwa yule. Mtu wa 34 ni mkubwa.
Mimi nimetolea mfano Joti.
Joti ana miaka karibia 40, 38 asivyo, lakini unacheka hivyo kadogo.
38,
Kwa hiyo unaweza afu kiuchumi tukiongea mambo ya pesa, huenda mshikaji yuko vizuri kwa sababu yeye mwenyewe akasema na Shilole kwamba Kiuchumi yuko vizuri.
anasema hapo Shilole anasema kiuchumi yuko vizuri. Tofauti na mnavyomfikiria.
Mnavyomfikiria nyie. Huenda hata Shilole anakaa kwa pesa. Sasa watu tunapenda kuhukumu kwa kutazama hivi kwa macho Kwamba huyu hapa si hivi mpiga picha kwa atakuwa na pesa.
Kwa kutazama kazi ya mtu.
Kwa hiyo unajikuta kama mtu anachukua labda Lukamba pesa zake, labda Lukamba atakuwa na pesa, kumbe Lukamba kumbe anakuta na pesa nyingi sana. Ndio maana mkaka akasema kwamba nimeongezea milioni 19 na Lukamba. Lakini watu wakabishi kulingana na kazi yake anaofanyaje?
Anafanya.
Anasema mpiga picha tu wa Diamond kwa atakuwa na pesa mpaka mtu anatunza pesa na kwa hiyo ndani store. Lakini watu hawaamini. Mange Kimambi kajibiwa bana, ndugu yangu ni hatari.
Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba dada utaua, mwache kwanza. Mwingine anasema kwamba asante studio.
Kwako studio.
Asante.
Kwako Shilole.
Kwako Shilole. Kwa sababu kwamba mbona mrija wa juisi?
Hapo ndo hatari, hapo ndo kachoma sasa. Kachomoa betri.
Kwamba kwako wewe mrija wa juisi.
Naiona kama vile comment ya Zari the Boss Lady inakuja kwa Shilole. Ni marafiki hawa, halafu Zari the Boss Lady kale kamdada hakaelewi, kadada ka taifa, halafu unaona alafu Shilole na Zari ni marafiki. Huenda hata like inaweza ikatokea Zari the Boss Lady akaja comment kwamba safi sana. Kwamba umemuita mrija wa nini? Yaani mimi naiona mbali hii. Hili beef in town. Naliona mbali sana. Nahisi kama vile Zari anaingia ingia. Umemuita mrija wa nini?
Mrija, eti mrija,
Mrija wa nini? Hii Zari hapo ameshapata upepo.
Huyu mwingine anasema kwamba safi Shishi mwananchi mwenzangu. Kwa sababu kwamba jibu konki na kupenda bure Shishi Biden. Kwa sababu kwamba anacheka kwa sauti mie. Kwa sababu kwamba lakini ukiangalia kama dada wa taifa akasema ukweli hivi, by the way haya ni usu. Kwa sababu kwamba akuwa kwamba haikuwa na lazima wa kumjibu, kimya nalo ni jibu tosha.
Anashauriwa sasa.
Lakini hapa akamwambia kwamba haswa sasa atakipata tulichokikosa kwa muda mrefu. Mange hana dogo. Atakufukua kwamba atafukua makaburi mpaka Shishi atafly na roho yake. Unaona?
Kwamba Mange hana jambo dogo.
Kwamba Shishi angenyamaza.
Angekaa kimya.
Lakini kwa hivi alivyofanya
Kwa sababu alioanzisha hii vita atakuja umbuke baadaye.
Hey.
Na ataanza kujilaumu kwamba kwa nini mimi nifanye hivi? Bora tu ningejuaga nikaacha. Kwa sababu huyu ni dada ni zaidi ya FBI, yani huyu ni moto. Watu tunamuogopa wengi. Wanaume na ndugu zetu tunamuogopa Mange Kimambi kwa sababu akiamua kuingia chimbo Wewe kama ukamwambia Diamond kwamba endapo Esma atapata mwanaume mwingine yeyote, niambie, hata kama ni mimi.
ni noma. yeyote
Leo nipo kwa Esma kwamba kijana ndo huyu hapo bana, picha yake hii hapo. Sasa kwa vipi unamuelewa? Siku amepewa siku hizi Hata atamletea majibu huyu jamaa bana choko tu, hana kitu chochote.
mbili.
Yaani hapa kwao, yani kwanza leo yani maji mara moja wanakula katikati ya usiku na mchana saa 8 wanalala usiku.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.